Pongeza kwa mchezo mzuri.
Wamekusema kweli mashabiki zao. Una lolote la kuambia?
Mimi nawapa tu hongera, wameshinda. Tutakutana kwenye mchezo unaofuata.
Mchezo gani sasa hapo?
Kuna mchezo wa raundi ya pili wa ligi. Kwa hiyo nawapa hongera na sina mengi ya kusema. Wamecheza vizuri na wamepambana. Kwa hiyo wajiandae kwa raundi ya pili, tutakutana Dar tena. Kwa hiyo wajikaze kama hivi tena.
Wanasema unazungumza sana nje ya uwanja kabla ya mechi.
Mashabiki wamesema
Wanasema unazungumza sana nje ya uwanja kabla ya mechi.
Na unajua huu ni mchezo wa kufurahi unajua. Kwa hiyo mimi naweza nikaongea kitu chochote nje ya uwanja. Kwa hiyo mtu ambaye atanichukulia mimi serious na anaweza akaumia yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi
Wasikuchukulie serious.
Wasinichukulie serious. Yaani mimi naweza nikaongea kitu chochote. Kwa hiyo kama mtu anaweza akafikiria tofauti, lakini mwisho wa siku ni matokeo. Simba leo ameshinda na nawapa hongera.
Abdi, kwa nini umesema mechi ya pili wajikaze tena kama walivyojikaza leo?
Kama walivyojikaza leo kwa sababu wakitufunga wao ni kawaida, lakini tukija tukiwafunga sisi wategemee kuna vitu vinakuwa tofauti.
Kwamba leo wamejikaza. Kama vitu gani vitakuwa tofauti?
Yaani unajua Simba kumfunga Dodoma ni kitu cha kawaida, lakini Dodoma kumfunga Simba lazima dunia nzima iwe surprise. Kwa hiyo kama leo wametufunga wao, sidhani kama patakuwa na maongezi makubwa sana. Lakini sisi tulivyo draw nao Dodoma palikuwepo na story nyingi sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho washabiki wa Simba wakitegemee. Tunapowafunga wategemee patakuwa na vitu vingi sana, lakini wakitufunga wao, sisi ni timu ndogo, hatuwezi kupambana na Simba. Lakini unajua mpira ni mchezo wa watu 11 uwanjani, na ndio maana kuna tambo zinakuwa ziko nje ya uwanja.
Abdi, imekuwaje kipindi cha pili mmeonekana kuwa dhaifu mbele ya Simba?
Ndio ukubwa wa Simba unapoonekana. Kwa hiyo sisi kwa nguvu yetu imeishia kipindi cha kwanza, wao wamekuja kipindi cha pili, ndio pale inakuwa tofauti ya timu kubwa na timu ndogo. Kwa hiyo mwisho wa siku wameshinda, tunawapa hongera na wapambane. Mimi nawaombea waende wakachukue FA.
Wakachukue.
Wakachukue FA.
Unaamini pia wanaweza kuchukua?
Wanaweza kuchukua, mtu ataweza kuchukua FA.